Kianza na swali la kwanza, kwa nini nimezindua, ni kwa sababu okay, lifestyle yangu hapa katikati na nini imeweza kuwa kwa namna moja ama nyingine imefanya nimekuwa sitokei sana kwenye muziki. Unaona, kwa nikasema okay, mashabiki wananimiss, wana miss consistency, mwendelezo wa project. Na naweza kukaa miezi 9 sijatoa wimbo, kwa nini nisitoe kitu ambacho kiko complete, sio single. Nitoe kitu ambacho kiko complete, ambacho kina nyimbo angalau kina variety, mtu anaweza kasikiliza hii na hii na hii na hii na hii, unajua zile. Kwa hiyo ndio sababu ikasema kwamba okay, lazima nitoe album. Lakini pili, kwenye kuzindua ni pamoja pia na activation. Nini activation? Kwamba Ben Pol sio hii sio time ya kubip tena, ni time ya kufanya kwa uwazi, kwa ukubwa, kwa kuweka statement. Lakini pia ni sehemu ya promotion ya hiyo album. Umeona? Hiyo moja. La pili, kuzindulia Dodoma ni kwa sababu kwanza Dodoma ni home. Wanasema huwezi kuwa mtu mwema kama nyumbani hawa enjoy au kama nyumbani hawapati hiyo kipaumbele. Kwa nikasema nianze na home, charity begins at home. Hiyo ndio sababu. Lakini vile vile pia kuhusu kutembea, tunatembea, tunapanga kwenda mikoa 15 ambayo tour yetu inaanza mpaka mwezi wa pili mwakani. Umeona, na tayari tuna wadau mbalimbali ambao wanatushika mkono. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini la tatu sema, yani hivi ndio tumeanza.
Kuanzia mwezi huu.
Umeona. Lakini cha mwisho ni kuhusiana na mahusiano, kweli nipo kwenye mahusiano. Yeah, ndio.
Tumemuuliza Fina akasema kwamba tumemuuliza kwamba the way ambavyo umeperform ile mood na vitu vingine kama hivyo, mko kwenye mahusiano, akasema hilo nikilijibu Beni anaweza hebu muulizeni yeye atakachojibu it's good. So hebu jibu wewe labda tuchukue nani.
Nyinyi mngependelea nini?
Hebu ngoja, bado hujasema bado.
Tungependelea ujibu vizuri.
Tutajua, sisi tutajua. Sio na subira. Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Au hamtaki kula pilau nyinyi jamani.
Tayari, tayari.
Tuwe na subira kidogo.
Ukishasikia hivi.
So tu connect dot yenyewe tumalize tu.
Yeah, just to connect dots hapo.
Hiyo imeenda.
Mtoto mzuri. Tunakubaliana kwenye hilo au si?
Kwa hilo
Ya, mzuri.
Mtoto mzuri kweli kabisa.
Na umbo.
Na mnaendana sana hata
Au Ogasa wanasemaje?
Kwa hiyo track namba 3 ina majibu halisi.
Hata pale kwenye stage umeendana.
Ni mtoto mzuri nyinyi. Nyinyi mnaona nyinyi jamani.
Hatari.
Mtoto ni mzuri Fina.
Rangi nzuri.
Ya,
Kama unajaribu kuangalia kama anaweza kabakia Dodoma.
Anyways, ni nani ambaye alimsuggest Fina kuwa miongoni mwa wasanii wa kike kuwa kwenye album? Ni wewe au ni mtayarishaji mkuu Darassa?
Mimi nilimpendekeza Sarafina kwenye timu.
Kwa sababu ndo labda msanii wa kike ambaye unamkubali bongo nzima, au kuna vitu gani ambavyo ulizingatia?
Napenda sana bidii yake na uchapakazi wake.
napenda.
Yaani Sarafina ana energy 24/7.
Bali tena.
Unajua anapenda muziki, ana enjoy. She's like a kid who's playing, enjoying music. Good vibes always. Unajua.
Sawa.
Yeah.
Beni, tumezoea kuna EP, kuna main tape, kuna album zina namba ya tracks na tunajua walau album inakuwa na namba walau 10 na kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hii imekuwa na nyimbo 8?
Imekuwa na nyimbo 8 kwa sababu tunataka mtu uwazi wa kupata nafasi kusikiliza nyimbo kwa nafasi. Unajua album unaweka nyimbo 12, 15. Mimi naweza kusema ni upotevu wa nyimbo, upotezaji wa muziki. Na mpe mtu nafasi ya kusikiliza, zikiisha aweze kusikiliza tena vizuri kwa nafasi. Unaona? Kwa hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu material ni nyingi, tumerekodi material nyingi mno mno. Unaona? Lakini tukasema tumpe mtu nafasi. Ukishambombard mtu na vitu vingi, mwisho wa siku unajikuta album nzima na nyimbo 15, nyimbo ambazo watu wametokea kuhit mmoja.